Jioni ya leo polisi bado wanaendelea kuwatafuta watu watatu wanaohusishwa na mauaji ya kulipwa kufuatia mauaji ya mama na mkaza mwanawe katika eneo la Katani, kaunti ya Machakos siku 3 zilizopita. Hii ni baada ya mshukiwa mmoja kuuawa huku mwingine ambaye ni afisa wa polisi akizuiliwa akiwa na jeraha la risasi. Mwanahabari wetu Chemutai Goin ana mengi zaidi.
Jumatano saa za machweo, makachero wa idara ya upelelezi DCI walivamia boma moja inayodaiwa kuwa makazi ya kundi la vijana wa kulipwa waliohusishwa na mauaji ya mama Ann Katita na mkaza mwanawe Purity Wanjiru waliopigwa risasi siku 3 zilizopita eneo la Katani, kaunti ya Machakos, na kuacha mumewe Purity Frederick Mwangi na majeraha ya risasi.
By any standard, we wouldn't have imagined that this would have happened to this home. That's why I'm telling you again, it is scaring us as neighbors. Yeah, for such a thing to have happened right within us and our nose at all.
Kwa mujibu wa polisi, Jumamosi ambayo tukio hilo lilifanyika, risasi moja ilimpata mmoja wa washukiwa mguuni, na alipofika kwenye hospitali ya kibinafsi eneo la Kayole kupata matibabu, walitoa ripoti kwa polisi na kupelekea kukamatwa kwake, wenzake wawili wakiwa mafichoni.
Officers wetu walipopashwa habari kwamba kati ya wale washukiwa wawili wako katika sehemu hii, walifuata hiyo habari na waliweza kupata washukiwa wawili.
Walipoanza kufyatuliwa risasi na polisi, mmoja wa jambazi aliuawa huku mwenzake akitoroka. Mshukiwa aliyekamatwa na anayesaidia polisi na uchunguzi alipatikana kuwa afisa wa polisi wa GSU Embakasi. Kwenye msako wa polisi waliweza kupata bunduki mbili aina ya AK47 na risasi kadhaa, huku ikibainika kuwa bunduki moja lilimilikiwa na afisa wa GSU aliyeuawa akishika doria katika uwanja wa ndege wa Wilson. Frederick Mwangi angali anapokea matibabu katika hospitali ya Shalom, kaunti ya Machakos. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.